Imekuwa ni kauli ya mara ya kwanza kabisa baada tu ya Harmonize kupata views zaidi ya milioni 1 ndani ya sekunde. Hii nyimbo bana imeweza kupata views hao wengi toka tu inapostiwa. Yani nafikiri toka sekunde ya kwanza imeweza kupata hao views wengi kiasi hiko, yani zaidi ya milioni 1. Ni kauli ya kwanza ya Mange Kimambi ambayo amesema kwamba Harmonize ananitia kinyaa. Sasa wacha nikwambie jinsi ambavyo inakuwa kuhusiana na hiki ambacho kimetokea kwa Harmonize kwenye nyimbo yake hii ya Mdomo ambayo ameweza kumshirikisha Ibra. Bana, tunafahamu kuna sehemu nyingi sana ambazo unaweza ukapromoti nyimbo, unaweza ukapromoti kazi zako. Kwa watu ambao wanatumia Instagram watakuwa wanafahamu vizuri jinsi ambavyo unaweza ukapromoti views kupitia Instagram, ukapromoti kazi yako, ukapromoti biashara yako na ukapata views wengi kwenye biashara yako hiyo ambayo umeipromoti. Hata Facebook pia unaweza ukapromoti kazi yako yoyote ile na ukatarget kwamba nahitaji watu fulani waweze kuitizama hii kazi yangu, watu wa nchi fulani waweze kuitizama hii kazi yangu. Kiukweli kwa msemo wa Mange Kimambi kwamba inatia kinyaa, swala ni moja tu, yani ni kwamba wameshindwa kwenda na jinsi ambavyo watu wengi wanafahamu hivi vitu. Unapoitizama video ya Harmonize ya Mdomo imeweza kutoka ikiwa tayari ina views 1,300,000, na ndio maana paka ikafikisha saa moja bado ina views hao hao 1,300,000. Umenielewa? Sasa kitu ambacho kinatokea ni kwamba Harmonize, tunafahamu wasanii wengi hawa post nyimbo zao siku hiyo hiyo. Nyimbo inakuwa kwenye kalenda, inakuwa ipo imepangwa kwamba itaachiwa siku fulani. Kwa hiyo inaweza ikawa private au inaweza ikawa unlisted, yani kwa mtu mwingine hawezi kuiona mpaka akutumie link Harmonize mwenyewe kupitia akaunti yake, yani akakopi link kule akutumie, ndio wewe unaweza ukaitizama nyimbo yake. Kwa hiyo kitu kikiwa private hauwezi kukiona wewe ambaye hauna hiyo akaunti, ila yeye binafsi ndo anaweza akatizama. Na kama atawatumia watu 10 wakatizama ile video ikiwa bado private, bado itasoma wale watu 10 ambao wametizama pale. Unanielewa vizuri? Yani kitu kiko private, lakini ukiwatumia watu wakatizama pale, namba itasoma views 10 wameweza kutizama hii video. Hiko ndo ambacho kinatokea. Sasa kilichotokea ni kwamba Harmonize kaweza kuiacha hii video yake ikiwa private, hatujui ni kwa muda gani, lakini kabla hajaiachia ilikuwa private au ilikuwa unlisted. Kwa hiyo ameweza kuifanyia promotion bado ikiwa iko private au unlisted. As a result, watu wa mataifa ambayo aliweza kuifanyia promotion wametizama kwa ukubwa huu ambao sisi hapa sasa Tanzania tumekuja kuiona kwa mara ya kwanza ikiwa na views 1,300,000. Ndio maana ukifuatilia comments nyingi ni za lugha za watu wa nje. Umeshanielewa? Kwa hiyo sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba huu wizi au kufeki, ambapo anafeki Harmonize, amekuwa akifeki kwa njia ambazo zinakuwa zinawashangaza watu wengi. Tunafahamu hata Diamondplatnumz ana promote, ananunua hao views, sio kununua, ni kupromote, kufanya promotion. Ndio maana nikwambia kwa wewe ambaye unafahamu vizuri kuhusiana na Instagram, Facebook, unaweza ukapromote pale. Ukiingia Instagram ukiposti labda video yako, kuna muda wanakuambia boost views, wanakuandikia labda $10, umenielewa? Kwa hiyo ni issue za kawaida tu kupromote, ila inategemea wewe una promote katika njia gani, umenielewa bana? Kwa hiyo Harmonize ni kama anawaonyesha watu kitu, lakini anawaonyesha kwa njia ambayo kidogo inawashangaza watu wengi, umenielewa? Kwa hiyo ukifuatilia vizuri, ukiangalia kuanzia makosa yaliyotendeka kwenye video ya Ibra ambayo ilikuwa inafahamika kama Rara, nayo ilikuwa ni makosa ya kiufundi mkubwa sana. Wafuatilie wasanii wakubwa wakina Chris Breezy, wakina Justin Bieber, umenielewa bana, ni wasanii ambao wanafanya vizuri, lakini hatujawahi kuona rekodi kama hizo za ajabu zinatokea. Unajua sometimes ni rekodi ambazo zinakushangaza hata wewe tu binafsi ambaye unaachia kazi yako, zinakufanya uwe kidogo haujatulia kwenye akili yako. Yaani unawezaje kukubali ukawa na views 1,300,000 Kabla hata ya kuposti na ukakubali kuiposti, kuipublish kazi yako. Kwa ni masuala ambayo kidogo yanaweza yakakupotezea kitu fulani hivi, kuna credit fulani hivi zinapungua. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba video hii imeweza kukaa private au unlisted kwa kipindi kirefu, lakini pia wakaweza kuifanyia promotion. Sasa mataifa ambayo yamefanyiwa promotion na Tanzania haikuwepo. Kwa hiyo hayo mataifa yameweza kuitizama hiyo video kwa kiasi kikubwa kama hiko, na baada ya kuitizama hiyo video sasa, wakati Harmonize anaiachia leo video yake ya Mdomo, ndio maana imeweza kuweka rekodi ambazo zimewashangaza watu wengi. Kwa hiyo kuna kufake, lakini kuna kufake inakuwa umefeki zaidi. Wanasema fake until you make it, lakini Harmonize amezidi kufeki kiasi kwamba anawaonyesha sasa watu kwamba njia anayotumia ni njia fulani. Nafikiri sasa hapo unaweza ukapata kidogo upeo wa hiki ambacho ninakuelekeza. Ni jambo la ajabu sana, ndani ya sekunde video yoyote duniani haijawahi kutokea ikafikisha views milioni 1. Haijawahi kutokea, hakuna kitu kama hiko. Hata India ambayo tunafahamu kuna watu wengi sana, lakini hakuna kitu kama hiko. Kuna mataifa ambayo kuna watu wengi sana, lakini haijawahi kutokea. Na kuna watu wanafanya kazi nzuri sana. Huwezi kuniambia video ya Harmonize ya Mdomo ni video bora sana duniani kiasi kwamba watu waweze kuifakamia kiasi hicho. Lakini pia ukiangalia time ambayo ameweza kuitoa kwa Tanzania huku ni usiku sana, saa 5, ambapo watu wanapata vyakula vya ni usiku sana, umenielewa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kidogo kimewashangaza watu, kimewafanya watu wakawa na maswali mengi sana. Kwa nini Harmonize anafanya hivi? Kitu gani haswa ambacho ametarget? Kwa sababu unakumbuka kauli ya Alikiba, alisema kwamba unajitekenya alafu unacheka wewe mwenyewe. Kwa hiyo huwa haina raha kabisa, yaani ni kama vile unajipa swali alafu unajibu mwenyewe. Sidhani kama unaweza kuwa na furaha kwa kile ambacho wewe umekifanya, yaani unajipa tuzo mwenyewe, yaani wewe kila kitu unajipa wewe. Ushaona mtu anajipa tuzo alafu anashangilia. Kwa hiyo inakuwa hakuna kitu cha ajabu sana ambacho amekifanya Harmonize. Ndio maana ukifuatilia hata kwenye ukurasa wake wa Instagram hajaposti kwamba hey, nimeweka rekodi fulani, unajua zile. Hakuna rekodi ambayo kaweka zaidi ya kwamba anaonyesha watu njia ambayo anatumia sasa sio sahihi. Hii ni njia ambayo kidogo inakuwa inawakanganya mashabiki zake. Ingawa kuna mashabiki ambao ni hard die fan, hawaelewi chochote, wanasema congratulations Harmonize kwa kufikisha views milioni 1 kabla hata hujaiposti hii nyimbo. Ni mambo ya ajabu, unajua. Sometimes wasanii wetu wanafanya vizuri, lakini kwenye vitu ambavyo vinakuwa sio vizuri, haya ni makosa makubwa sana kwenye management ya Harmonize. Haipaswi kufanya vitu kama hivi ambavyo vinatokea kwa sasa. Nafikiri tutadiscuss zaidi na tutaendelea kukuchambulia hiki ambacho kinaendelea ili nao upate picha ya hiki ambacho kinatokea kwa sasa. Yaani Harmonize anawaonyesha watu kwamba system yetu tunafanyaje kazi, hivi ndio tunavyofanya kazi. Kwa hiyo unapunguza trust kwa mashabiki zako, si ndio bwana? Niambie kwenye sehemu ya comment hapo maoni yako kuhusiana na hiki ambacho nimekusogezea, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram, Twitter is Bongo Touch. My name is JS.